Ufunuo.
Aliyouona nabii Habakuki.
Ufunuo. Ufunuo wa Yohana wa nani? Wa Habakuki.
Wa nabii Habakuki.
Sasa watoto nyinyi chukueni viti vyenu kaeni kule. Kule viti vyenu vile, au chukueni viti pale, kaeni kule wote. Mtaombea huko kumekaa kwenye viti. Wacha watu huru waombe. Ndio.
Ufunuo alioona nabii Habakuki. Ee Bwana, nilia hata lini? Wewe usitaki kusikia na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa.
Nilie paka lini? Tutaomba sasa hivi. Umeuliza watu sana, tatizo langu hili mimi litakuwa paka lini? Matatizo yangu mimi yataenda paka lini? Sasa tunahitaji kumwomba Mungu. Unahitaji kumwomba Mungu kutoka ndani ya moyo wako. Hauna haja ya kuuliza watu matatizo yako yataisha lini. Unahitaji kumuuliza Mungu atakaye kujibu. Paka lini nitalia? Paka lini familia yetu itakuwa chini ya umaskini kama huu? Ni paka lini familia yetu itatoka kwenye umaskini? Yaani ni paka lini? Jamani, nyinyi mnaogopa paka na nani? Na kana ni mende au nani? Mjusi. Jamani, haleluya. Manake panya atakapopita kule pembeni wote mtaruka wote. Amen. Paka lini nitalia? Paka lini? Nitateseka hivi paka lini? Nitaumia hivi paka lini? Nitasemwa hivi na watu paka lini? Nitaumia mimi paka lini? Haya ni maswali utakayojiuliza, lakini uliojiuliza kwa muda mrefu, sasa unahitaji kumuuliza Mungu. Haya unahitaji kumuuliza Mungu. Mungu, hivi hii familia hii nitaishi katika hii familia ya matatizo paka lini? Nitakuwa mimi na wazazi wa kuhangaika uchumi paka lini? Takuwaje mimi kwenye maisha kama haya? Paka lini tutakuwa katika maisha? Tena umhesabie Mungu. Tangu mimi nikuwe nimekula ugali tu uzuri kwa amani sijui paka 2022. Kuna watu wengine maziwa haya bwana ni mpaka sherehe ikiwepo. Hakuna haja ya kuchukia mtu, kuna haja ya wewe kuomba Bwana. Mpaka lini? Kuna watu wana vicheko kila muda na kila wakati. Mbona wewe haucheki? Kicheko chako ni cha unafiki, unajua. Kuna watu wana vicheko vya unafiki. Ukimwona anacheka unasema huyu ana amani moyoni. Acha kisha kupeka mgongo anaenda, akili zote zimebadilika, anaumia ndani ya moyo wake. Mtu anajilazimisha kuwa na furaha usoni kusudi tu watu waone ya kwamba na yeye anachekaka, lakini moyo wake umekufa. Sasa utamuuliza Mungu, mipaka yangu ipaka hii mpaka lini? Nitakuwa kwenye mipaka mpaka lini? Nitaishi mimi kwenye chumba kimoja? Unatenda pia. Siku moja nilimwambia Mungu, simpendi Mungu wa Biblia, nampenda Mungu anayofanya, sio Mungu wa maandiko. Mungu anatendaka hatendi, Mungu anafanyaka hafanyi, Mungu huyu Mungu huyu hapana. Mungu andiko huwa, lakini roho huisha. Imeandikwa. Roho wa Bwana akiingia katika maisha yako atabadilisha mfumo. Mungu wa andiko ule atakuwa Mungu wa uhai.
Mungu atusaidie sana. Na watu hawana hata muda wa kutembea. Watu hawana hata nguvu ya kutembea na ya wazazi ulionipa. Nitaishi katika hali ya kukosa hela nyingi mpaka lini? Nashindwa kuhudumia watu. Umeniita kwa sababu gani? Nitashindwaje kuhudumia familia yangu vizuri? Nitafanyaje mpaka wafurahi na wako kwamba nimepata? Tuna mtoto yuko Tanzania, tuna mtoto. Lakini watu wakiniona kabisa wanaona kabisa huduma kubwa, wanafikiria nina maisha. Hakuna maisha. Sina kabisa, siwezi nikawahudumia itakavyo. Wamenisomesha, nimesoma, nimeenda chuo. Yaani katika yote Mungu, nini sasa? Hivi namtumikia Mungu au natumikia kitu gani jamani? Kama akili ya mtu haijafunguka kulia kwa ajili ya maisha yake, utaona mambo yote ni kawaida. Nikamwambia Mungu, familia yangu itaishi katika umaskini mpaka lini? Mpaka lini? Nimeokoka kwa sababu gani sasa? Nahubiria watu kitu gani Bwana kama familia yangu? Biblia inasema ashindaye kuwahudumia wa kwao ni mbaya kuliko mpagani. Kupiga mpagani ashindaye kuhudumia wa kwao. Nakataa. Nakataa. Wewe unaweza ukaniona ukaona apostle ametosheka, sijatosheka nakwambia. Yaani nina vitu ambavyo nikitaka kuviongea hapa nyinyi wengine hao mtavunjika moyo. Unahitaji kumtafuta Mungu. Unahitaji kuomba Mungu. Mungu ainue familia yako, kichwa chako kiinuke. Kwa wewe familia yako ibadilike. Tujui muda. Na Yesu mwenyewe amesema kwa tujui muda wala wakati. Baba anaujua. Ndio maana tunamuuliza Baba. Tunamuuliza Baba. Baba akupe majibu. Unapotoka katika siku hizo tatu, Mungu akainue familia yako. Mungu akabariki familia yako. Mungu akakuketisha na wewe na wakuu. Ukawe mtu wa thamani. Mtu mmoja anasema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia tena vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia tena vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Sema nitaomba. Sema nenda kwa waganga na watu ambao hata hawamjui Mungu. Unaona kabisa kwamba kuna tofauti. Mungu, tumekuamini wewe Mungu aliumba mbingu na nchi, au tumemuamini Mungu mwingine? Nakataa Mungu wa Biblia kwanza. Nataka Mungu wa miujiza kwanza. Yaani yale story ya kwamba Gideon anamuulizaje? Sikiliza, yupo wapi yule Mungu baba zetu ametuhadisia? Kwa sababu maisha Gideon anayoishi na hadithi iliyopo iliyoandikwa kwenye Torati ni vitu viwili tofauti. Hivi kwa mtu mmoja amenielewa? Kwa hiyo Torati Gideon alikuwa nazo, walikuwa wanazisoma kwa sababu babake ni kiongozi, anazijua, babake ni mfalme, anazijua. Anauliza malaika, yupo wapi yule Mungu waliotuhadisia kwa babu zetu? Eti amefungua, alipasua bahari, eti walilisha watu, eti kwenye mwamba maji alitoka, yupo wapi? Malaika anamwambia wewe nenda na nguvu ulionayo. Bora waambie uende na nguvu ulionayo, bora upate majibu kuliko kutulia kimya. Maana yake nini? Leta Biblia. Maana yake Gideon anataka kusemaje? Mungu wa Biblia huyu wa Torati ya Musa ule bado sijamuona, na mwitaka mwingine tofauti ambaye atakayothibitisha kwamba alitembea na Biblia hiyo. Ndio maana wanamwambia nenda na nguvu ulionayo, na nguvu ulionayo nenda na utashinda, na uwezo ulionao nenda na utashinda. Kwa hiyo kwa nini ya Gideoni ilijibu kwa nguvu aliyokuwa nayo, basi Mungu akujibu pia kwa uwezo ulionao. Basi kama wewe ni mfanyabiashara, Mungu hatumwombi Beelzebubu hapa, tunamwomba Mungu muumba wa mbingu na nchi, aliye na kinywa na anaongea, ana masikio anasikia, ana pua, ana kile, ana miguu na ana mikono na anabariki watu. Tusemeje kwamba Mungu unafanya wakati katikati? Niko namwambia asubuhi, sasa Mungu, shangilia tena vizuri.
Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Mungu wa neema, Mungu wa baraka, jemadari wa vita, Mungu mwenye nguvu, Mungu faraja yangu, Mungu baraka yangu, Mungu baraka yangu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya kondoo. E Mungu wa rehema, mpaka lini Bwana nitalia kwa jambo hili? Mpaka lini moyo wangu utakuwa na wasiwasi kuhusu maisha yangu ya baadaye, kuhusu maisha niliyo nao? Mpaka lini Mungu, Mungu wa neema, katika damu ya Yesu niko mbele yako Bwana. Tazama maisha yangu, tazama moyo wangu, tazama maisha yangu, tazama maisha yangu. Mpaka lini nitapita? Mpaka lini nitapita? Nifanyeje Bwana ili kuvuka katika maisha haya, maisha ya aibu, maisha yanayokatisha tamaa, maisha ya kukosa usamani, maisha yasiyokuwa na faida. Mungu, nimekuamini wewe. Mpaka lini Bwana? Mpaka lini Bwana? Mpaka lini Bwana? Wakati najua we ni Mungu unayoheshimisha, we ni Mungu unayoheshimisha. Na jioni ya leo katika damu ya Yesu niko mbele yako Bwana, naomba Mungu wa rehema katika jina la Yesu, neema yako Bwana. Mpaka lini Jehova? Ninalia mbele yako, jibu maombi yangu, jibu maombi yangu. Sema wewe sio kiziwi, sema wewe sio kiziwi. Papa shaba. Mpaka lini? Soprada babusha. Ekapragadashi. Ramakopoto ya baba. Ikabababasha. Rabababosha baba. Ikaparabosoto ya baba. Ramandoro bobosha. Ikabababosha. Rababosha. Rababosha mama mande shikete. Riposha kapapabosata. Rikaparabosa. Ikaparabosata ya baba. Imanda ya bosekete ya baba. Ikaparabosata ya baba. Mpaka mbingu itike. Mpaka mbingu itike. Hatujamwamini Mungu mfu. Hatujamwamini Mungu kiziwi. Hatujamwamini Mungu kiziwi. Imanda ya bosoto ya baba. Rabababosha mama. Ekete ya basaka. Rabakoto ya mama masekea. Imanda rabosoto ya baba. Ikapa isekete. Ikoporobosata. Hemanta raboseta. Ekaparabosaka. Samanta. Seketa papa. Losopoto yapa. Rikaposete yaba. Iyamakapate ribe. Rosoto ibrana yaba. Sekete tete. Samanta rabosekapa. Ikarabosa yaba. Kete pepebosha. Ikapapasha. Paka lini Bwana? Paka lini? Paka lini? Paka lini tutakuwa hivyo? Paka lini? Paka lini? Paka lini? Katika ribosaka papa yamantereboseke sokobobobosha yamamamamosha rapashaka baba sata ya baba ikapa ya baba rabashaka pa robobosha imakaparaba rebashata ya baba emakapapa sata ya baba ikapa rabasakapa ikapa ya baba rapusakapa ropashakapa rapapasha ya baba ekata ya baba eketelibebe sata ya baba mpaka mbingu itike, mpaka mbingu iseme, mpaka mbingu iseme, mpaka mbingu iseme.
Yesu wewe sio bubu, mpaka mbingu iseme. Yesu wewe sio bubu, mpaka mbingu itike. Yesu wewe sio bubu, riba sata ya baba, wala wewe sio kiziwi. Rapa saka baba, ipata ya baba, ekata ya baba, rekete ya baba, rapasha ya mama.
Saya baba babosha. Sekete ya babasha. Imakaparabosha. Rabashaka papayata. Sekete ya branda ya baba. Rababababosha kababa. Imanda ya sete ya baba. Koprolebo santa ya bakaba. Sekerebo santa ya babobosha. Ramakamantele bebebebosha. Mungu wa rehema na baraka, wewe ni Mungu unayejibu. Mungu wa rehema na baraka. Hatujamwamini Mungu kiziwi, hatujamwamini Mungu bubu, hatujamwambia Mungu kiwete, hatujamwamini Mungu kiwete asiyokuwa na mikono yenye kuleta. Imeandikwa kama baba boshayaba. Mpaka lini Bwana? Mpaka lini hautasikia kulia kwetu? Mpaka lini hautasikia Bwana? Mpaka lini hautasikia Bwana? Mpaka lini hautasikia Bwana? Wana wa Kora walimba wakasema, machozi yetu yamekuwa chakula chetu usiku na mchana, na watu wanatuuliza yuko wapi Mungu wao? Yuko wapi Mungu wao? Mungu wa rehema uko wapi? Basi Baba jibu. Rika sataya makababa. Biblia inasema yuko pembeni yetu, na wewe unatusikiliza Baba. Rika ndarabosete yaba. Rika ndarabosete yaba. Imeandikwa Bwana wa rehema ni Mungu anayejibu maombi, na watu wote watamwelekea, watu wote watakuja kwake. Rabosaka baba baba. Rika ndarabosaka baba. Mateso haya Bwana tutenda nayo mpaka lini? Matatizo haya tutakuwa nayo mpaka lini? Tutakuwa nayo mpaka lini? Rabosaka pa ikata ya baba. Rika ndaraboseka. Dharau hizi Bwana tutakuwa nazo mpaka lini? Rapapapapasaka. Ekandarabosaka. Ikandarabosaka. Yamasaka papa. Ikandarabosekete. Ikandarabosaka. Imakapapapapa. Ekandarabosaka. Ikandarabosaka. Habakuki anaomba anasema, mpaka lini shida yangu? Mpaka lini e Bwana? Ikandarabosaka. Mpaka lini Bwana utatuacha tulie? Mpaka lini utatuacha tuumizwe? Mpaka lini Bwana wa rehema? Ekandaraboseka. Ya mama mama mama. Ya baba mama mama. Ikapapapasa. Ekandaraboseke terebosa ya makapa. Ikandarabosakapa. Njia pekee ndio hiyo. Tumekuja kwako Bwana, njia pekee ndio hiyo Bwana, tunalia mbele yako na wewe ulichukizwa. Rikandarabosakapa. Katika kitabu cha Ezekieli 8 ulipoona wale wanawake wakililia Tamuzi, Baba wewe ulichukia. Tazama sasa Bwana, sisi tunakulilia wewe, Mungu wa rehema na baraka. Rikandarabosakapa. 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 Ya mama mama mama. Ya kapa papa. Rekete. Umesema nite nami nitaitika. Tunakuita Bwana, tunauliza swali, mpaka lini Bwana? Mpaka lini mama huyu ataendelea kuumizwa hivyo? Mpaka lini Bwana? Ramasaka papa. Ikandarabosaka. Ekandarabosaka. Ekanda kwa midomo, wanatuchota kwa vidole, wanasema watazameni, wanasema watazameni, wanasema waangalieni. Ikandarabosaka ni kuombaomba tu. Kamosoma saya Baba.
J'aimerais prier avec quelqu'un au-delà de tes limites. J'aimerais que tu espères encore la promesse que Dieu t'a faite. Alléluia. La prière engage le ciel en notre faveur.
Baba, tumekuamini wewe. Baba, tumekuamini wewe. Yesu wangu, tumekuamini wewe. Yesu, tumekuamini wewe uliosema njoni kwangu nyinyi wote msumbukao wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni Yesu tuliyomwamini. Yesu mubeba mizigo ya watu. Yesu mubeba mizigo ya watu. Yesu muleta majibu ya watu. Ema shamanda ya Baba. Mpaka lini kijana huyu atatafuta kazi? Mpaka lini kazi itakuwa ngumu mbele yake? Mpaka lini kazi itakuwa ni story katika maisha yake? Mpaka lini ajira Bwana itaendelea kuwa ngumu hivyo? Oh Bwana wa rehema. Ya masha ya Baba. Ya masha ya Baba.
Tumebaki na maombi tu Baba, tumebaki na maombi tu Baba, tumebaki na maombi tu. Kerebobosha. Njia pekee tuliyobaki nayo ndio hiyo Baba tunayofanya. Madaktari wameshindwa majibu, familia yetu wameshindwa kutujibu, wazazi wameshindwa kutujibu, wanaume wameshindwa kujibu, wanawake wameshindwa kujibu. Baba, tumebaki na njia moja tu ya kuuliza, ni maombi. Rapapasha baba rebababosha baba rekandarabasaka. Wajane hawa Bwana wamebaki na maombi tu, yatima hawa Bwana wamebaki na maombi tu, wengine Bwana wa rehema wasiokuwa na kazi hawa wamebaki na maombi tu, wasiokuwa Bwana wanayosikiliza ndoa kwa hadithi tu, Baba wamebaki na wewe tu. Maombi ndio njia pekee tumebaki nayo. Ekandara Baba, ukikataa kutujibu hapa Bwana, sisi tunapotea, sisi tunapotea, sisi tunapotea, sisi tunapotea, sisi tunapotea. Ukishindwa kutujibu hapa tunapotea. Kama wewe umebaki kimya, sisi tunapotea. Ukibaki kimya tunapotea Bwana. Ukibaki kimya Jehova, rababosha mama, rababosha mama, ikamdarababa. Ukibaki kimya Bwana, hatutashindwa kulala. Machozi yetu yatazidi kumwagika usiku na mchana Bwana. Vitanda vyetu vitajaa machozi kwa sababu ya maisha. Baba usibaki kimya. Yesu wangu usibaki kimya. Baba usibaki kimya. Rabosaka Baba, ekamdara Baba, ikamdarabosata, rabasata yaba, ikamdarabosha, ekandarabosata, emandarabosa, ibababashaka, rabababosha, ekandarabosaka, ibababosha te baba baba, Isaya baba, eka
Tutaomba mpaka mbingu iseme. Mumaombi, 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 tutaomba mpaka Yesu ashuke. Mumaombi, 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 tutaomba. Shebagada, renana, laliana, tuzakakana losako. Tosimba losako. Oh,
sete ya bosha, sete ya bosha,
ekana esate
sete ya bosha baba, ekapa ya bosha. Baba, matatizo yetu yamekuwa magumu au mpaka tusipate majibu kutoka kwako.
amao.
Mpaka lini tutaendelea kulia? Mpaka lini tutaendelea kuumia? Mpaka lini, Mungu wa rehema? Sio wewe uliosema katika kitabu chako takatifu ya kwamba kila jambo lina wakati. Kuna wakati wa kulia na wa kucheka. Upo wapi wakati wetu wa kucheka? Uko wapi wakati wetu wa kicheko? Upo wapi wakati wa kucheka Bwana? Baba Mungu wa rehema, jambo gani ni ngumu machoni pako? Imeandikwa kabisa, hakuna jambo ngumu machoni pako. Baba, makazi yako wapi? Kazi ziko wapi Bwana? Ajira ziko wapi Bwana? Ndoa ziko wapi Bwana? Uchumi uko wapi Bwana? Nyumba ziko wapi Bwana? Ulizotuwaka Baba, rebosaka Baba, iko wapi Bwana? Mpaka lini basi? Mpaka lini basi? Tuambie basi tusubirie mpaka lini Jehova? Yamasapa yaba. Marafiki wametuona wa kawaida, wale tuliokuwa nao wametuona wa kawaida, kwa sababu tumeamua na Bwana, kwa sababu tumeamua kuweka imani yetu ndani yako. Familia zetu zimezalilika. E Bwana, ufutaye dharau, mpaka lini utatuacha na dharau hii? Mpaka lini utatuacha na dharau hii? Mpaka lini utatuacha dharau hii juu ya maisha yetu? Mpaka lini utatuacha na machozi haya katika mioyo yetu? Ya masayaba.
Tutaomba mpaka mbingu iseme. Mumaombi, mumaombi, mumaombi. Au silence de l'Éternel qui m'est apparu, akambi misele. Oh, Sanamama,
Ukibaki kimya mimi napotea. Mwambie Mungu, ukibaki kimya kwa jambo ninalopitia mimi nitakufa Bwana. Ukibaki kimya Bwana, sina matumaini. Baba usibaki kimya. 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 Baba tulioamini. Yesu wangu usibaki kimya. Babangu usibaki kimya. Babangu usibaki kimya. Rabo shama baba. Ibaba shababa. Robo shababa shabanta.
La Bible déclare, c'est pourquoi je vous le dis, tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu.
Mungu umebadilisha maisha ya watu wenye matatizo magumu kuliko ya kwetu tulionao. Baba, umebadilisha maisha ya watu wengi wenye shida kubwa kuliko hata tulizo nazo. Baba, umebadilisha maisha ya watu wengi wenye shida ngumu ngumu kuliko hata tulizo nazo. Baba, tatizo letu sio shida kwako. Kwa sauti yako moja tu kila kitu kinakaa sawa. Kwa sauti yako moja tu kila kitu kinakaa sawa. Yamasa ya barabosha prayere basata ya ba. Rabokoporobo santa ya baba babosha baba. Ya prada kusu pradigo sapraika. Iribo se pradigo sama mama masha. Raba ushaka baba baba ushaka baba. Rebabosha mama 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 masha. Rabababosha baba, haleluya. Baba, mtazame mama huyo. Iproleko samante nibeklone bosa. Rababosha mama mama mosha baba. Mungu wa rehema, matatizo gani ambayo ni magumu machoni pako? Matatizo gani ambayo hauwezi kujibu? Wewe uliyejibu mambo ambayo tulikuwa tujui, kama unaweza ukayajibu. Rababa mama Ibrodeka saibrede kapa yandarabosha kapa. Baba Mungu wa rehema, katika Nimeona Bwana maskini ukawaheshimisha Bwana. Eka baba baba, ni umaskini upi ambaye Bwana umeshindwa kutengeneza uwe utajiri? Rikanda ya baba baba ikanda rabosaka, wakongwe walizaa rekanda ya bosaka. Jambo gani ngumu sasa? Jambo gani ngumu sasa? Mpaka lini Yesu? Rebosha ya baba baba, haleluya.
Sakababa wadelobosakaba, waajiriwa Bwana wa mashirika makubwa duniani hapa Bwana, ndio wao ao ni wasubiri wengine. Baba, swali langu Baba, nawe unijibu. Ikamdarabosaya ekamdarabosaka ramasaka baba ekamdarabosa ribasaka baba rumasakatoyaba ekamdarabosa ramasakatoyaba ribapaposaka rabasaka mama rabakapapa ribasakatoya emasakatoya rimasakatoya imasakatoyaba ekandarabasakaba. Hao ndio watoto ambao Bwana umemupa mama huyo, au wasubiri wengine. Ona maisha yao Bwana. Mungu wa neema, Mungu wa neema anayejibu, Mungu wa neema anayofanya, Mungu anayefuta machozi ya watu.
Pigia tena Yesu makofi. Piga tena makofi kwa Yesu mazuri. Ndani ya siku hizi tatu tulizo nazo, nakwambia kabisa na kuhakikishia kwamba Bwana Yesu atajibu maisha yako na utayaona matunda ya hicho ulichokifanya. Unajua Mungu napendaga kusema yeye ana kitambaa kinachofuta machozi ya moyoni, na kitambaa chake akikichukua tayari, akifuta machozi ya moyoni, utaona maisha yanaenda. Ni maombi yangu jioni ya leo, Bwana Yesu afute machozi yako katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ainue sura yako juu katika jina la Yesu, na wewe utembee kifua mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amini tayari ya kwamba kwa siku ya leo kuna kitu tayari Mungu amekupa. Amen. Kuna kitu tayari unacho. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie tayari nina kitu. Mwambie vizuri, tayari nina kitu. Kama neno lilivyosema, atakayeomba amini ya kwamba amepokea na atayaona mambo haya yatakuwa ya kwake. Mwambie nimeshapokea tayari. Mwambie tayari nimepokea. Sema nimepokea tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa wanadamu mwaka umeshaisha. Kwa wanadamu mwaka umeshaisha. Kwa wanadamu mwaka umeshaisha. Lakini kwa Mungu mwaka bado. Muda wowote, wakati wowote, muujiza wa Mungu wa kukufuta machozi upo. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako mwaka bado upo. Mwambie vizuri, mwaka bado upo. Jina la Yesu barikiwe sana. Unajua nikwambie kitu. Ukisoma kitabu cha Esther, wameandika kitabu cha Esther, ila wanapoanza hawaanzi na historia ya Esther. Wanaanza na historia ya mfalme na Vasti. Ila kitabu ni cha nani? Cha Esther. Ila wanapoanza habari hawaanzi na nani? Esther. Mwenye kitabu ni nani? Esther. Ila yeye anakuja kujikuta kwenye peji ya pili. Wanaanza na watu wengine kabisa tofauti. Hivyo kuna mtu mmoja amenyelewa. Maana yake nini? Mwaka huu kiukweli kwa macho ya nyama umeisha. Kuna watu tayari wameajiriwa ndani ya mwaka huu. Sawa? Ila we bado hujaajiriwa. Sasa nikwambie kitu, ni kwamba peji yako imefika. Ukurasa wako umefika tayari. Ukurasa wa Vasti umeisha. Ule ukurasa wako sasa, Esther kapendwa na mfalme, Esther kapata kibali, Esther kaingia kwa mfalme, Esther kawa malikia, Esther Vasti ameondolewa. Ule wakati wako pia. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Kitabu ni chake, lakini hakianzi na jina lake. Hivi vitabu vingine vinaanza kidogo na majina ya watu. Mwenye kitabu ndo anaanza naye, mwenye kitabu. Lakini hicho kurasa wa kwanza unaisha, wa pili ndio mwenye nacho anaanza. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Kristo. Kuomboleza. Kwa hiyo usichoke. Wale tutakao kuwa nao hapo usiku, Tuendelea na kumwomba Bwana. Tutaomba. Tutamwomba Mungu tukaokuwa nao hapo usiku. Tutaomba, tutatulia, tutalala. Tutamkia tena. Tutakayondoka tupo, wanarudi wanatukuta tupo mpaka kieleweke. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeanza leo tayari, usiku tutakuwepo. Kesho asubuhi tutamkia tena kama tulivyofanya tena na wale waliokuwa wamefika, tutaanza tena kuomba. Hatuna muda wa kuchelewa, wakati wetu ni wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka Jumapili tunamaliza. Kwa hiyo hatutoi sadaka yetu leo wala kesho. Kama nilivyosema, andaa sadaka yako ya shukrani nzuri kwa ajili ya maombi haya. Usifanye vitu vya ukawaida. Usije ukafanya kitu kwa kawaida. Toa ukawaida. Toa ukawaida. Kwa sababu hii maombi sio ya kawaida. Kwa hiyo andaa sadaka yako nzuri ambayo tutakayotoa Jumapili kwa shukrani. Ndio maana leo wala kesho hatutatoa sadaka. Tutamshukuru Mungu Jumapili kwa sadaka hiyo. Kama utauza simu kumtolea Mungu sadaka, uza. Fanya kitu kiwe alama. Maombi haya ni alama. Maombi haya ni alama. Fanya kitu alama. Usifanye kitu kama usitoe sadaka kwa nani hii kawaida. No, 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 no. Najua ni mara ya kwanza kwenye huduma hii nasisitiza mambo ya sadaka. Si ndio hivyo jamani? Kwa mara ya kwanza katika huduma hii nasisitiza sadaka. Naambia toa tu. Toa chochote ambacho Bwana amekujalia, basi imeisha. Kwa mara ya kwanza naisisitiza. Mutolee Bwana sadaka. Waza, mutolee Mungu kitu kitakachokuwa alama itakayoambatana na maombi haya. Mungu hakuachi. Mungu hatakuacha. Utaona matunda ya kile unachokifanya leo katika maisha yako. Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Yaani ni maombi yangu. Kama kila wakati unatowaka katika ukawaida, wewe mwenyewe unaujua ukawaida wako mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio unaujua. Vuka mpaka katika ule ukawaida. Mpaka na nafsi yako ijua kwamba hapa nimevuka mpaka. Nendaka hapa lakini hapa nimevuka mpaka. Kwa ajili ya maombi haya. Siku tatu. Na ni mfungo wa kwanza ambao tumeanza tangu tuanze huduma kufunga mfungo kama huu. Tumeingia kambi. Si ndio hivyo jamani? Baraka. Ni wa kwanza kabisa kuingia kambi. Wa kwanza. Mungu akubariki sana. Mwaka haujaisha. Wale tuliokuwa nao asubuhi nilikuwa nawaambia baada ya Jumapili, jamaa nani Bwana Moses mnamfahamu? Mahali ambapo watu wamemsahau muda mrefu. Baada ya maombi yale ya juma ngapi? Jumapili, Jumatatu, akasema Jumanne pale waliombea pia uchumi. Akasema baba, nikaambia viongozi wa seli, jamani nimejisikia tuombee nini? Uchumi tu. Jumatano, kumbe Jumatano amekuja, Jumatano, Jumanne usiku.
Anapigiwa simu. Bwana, ule ni chief cook wa hatari. Yaani mikate ya kila aina, anapiga mikate mpaka ya Wafaransa. Keki mpaka na mikate, yani kila kipaka Wafaransa, wazungu wote unaowajua nchi zote za dunia hii. Ule Moses anapika. Wote ule Moses ule anapika. Anapigiwa simu na nauli inatumwa, ameenda wapi? Ifakara. Jana ananiambia baba, hoteli ni kubwa. Kwanza nimefika nimepewa nyumba kabisa. Kamwambia tu Mungu akujali, anakubarikie mamilioni. Hela yako ya mshahara isiwe chini ya milioni, iwe juu ya mamilioni katika damu ya Yesu. Akasema baba, leo ndo nitaingia pishini. Akasema utapika chakula ambacho wazungu wala hawajai kula. Bado muda wa kuajiriwa upo ima, haujaisha, bado upo. Mwaka kwa wanadamu umeisha, ila kwa Mungu bado mwaka upo. Umeisha tu ni kwa wanadamu, si kwa Mungu. Mwaka umeisha tu kwa wanadamu. Wache waanze maandalizi ya kusherehekea, lakini wewe utasherehekea huko ofisini kwako. Haujasema amina nzuri. Haujasema amina nzuri. Sema mwaka bado haujaisha. Kuna mtu ataanza kusherehekea mwaka mwezi huu, wanasherehekea tayari na ana mtoto tumboni mwake. Anasherehekea, watu wanaposema jamani mwakane, yeye anasema baba asante kwa kunipa mtoto tumboni mwangu. Mwaka haujaisha. Sema mwaka haujaisha. Mipaka ya wanadamu si mipaka ya Mungu. Mungu atubariki sana. Bwana atubariki sana. Bwana atubariki sana. Bwana atubariki sana. Na Jumatatu ile asubuhi napata taarifa kuna binti yangu, sitamtaja jina kwa jambo lingine, amepokea tena simu. Jumatatu anapokea simu, wanamuita Dodoma kwa ajili ya kazi huko, akafanya mambo kadha wa kadha huko. Na mbariki Mungu na atafanya vizuri. Jumatatu hiyo hiyo. Sema mwaka hujaisha. Sema bado haujaisha. Mimi sipendi watu wa kukata tamaa. Sema mwaka haujaisha bado. Eti mwaka umeisha, nimeanza ratiba ya mwakani. Bado tuko kwenye huu mwaka. Mpaka tunaona tarehe 31. Wajuaje utajiriwa tarehe hiyo? Wajuaje ndio utapata mume tarehe hiyo? Mwaka hujaisha. Na uchawi wote na uganga wote tunaufutilia mbali katika maisha yao. Siku moja niliwaambia katikati yetu tuna mchawi. Mnakumbuka? Iliyofuata sikuwaambia story hiyo. Siku iliyofuata ilikuwa ni Jumamosi. Eti akanifuata eti nimekaa pale. Hebu baba mchungaji, nilikuja na yule nani fulani, simtaji kwa sababu nikitaja aliyokuja naye mtanijua moja kwa moja, mtamwezi mkamjua. Nilikuja na nani fulani, yeye au ndio mchawi? Nikamwambia wala hata yeye sio mchawi. Sasa nikasema yeye au nimseme yeye ni mchawi, lakini nikasikia roho ya Bwana hajaniruhusu kusema. Ila sio wa mbali. Angalia Mama P, Mama P wewe mchokozi, umeshaanza kuangalia Mama Pati eh? Ehe, nyewe wachokozi hapo, umeshaelewa. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Mungu atubariki sana. Tusimame juu.